Tunakutana tena hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku nzuri kabisa tarehe 11 ya mwezi wa 6 2017, ambapo tunazijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema panga jipya mchanga wa dhahabu laiva, vigogo presha juu wakihofia ya Muhongo, JPM kukabidhiwa ripoti ya pili Ikulu kesho. Na habari hii tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti hii inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli kesho anatarajia kupokea ripoti ya kamati ya pili aliyoiunda kufuatilia athari za kiuchumi na za kisheria kuhusiana na usafirishwaji wa mchanga wa dhahabu kwenda ughaibuni. Aidha, wakati rais akitarajia kukabidhiwa ripoti hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam na tukio hilo kurushwa moja kwa moja kupitia matangazo ya luninga, kuna taarifa kuwa baadhi ya viongozi katika mamlaka mbalimbali zinazohusika na swala hilo wameingiwa na hofu kwa kujua kuwa wanaweza kuchukuliwa hatua ya kutumbuliwa endapo itabainika kuwa kuna kasoro katika usimamiaji wa swala hilo kama ilivyotokea kwa aliyekuwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili inasema Kamanda Mpinga aonya magari vimeo Julai mosi. Na habari kwa undani zaidi inasema wakati baadhi ya watu wakielezea mpango wao wa kurejesha barabarani magari yao yaliyokuwa yamesimama kwa muda mrefu ifikapo Julai mosi, wakati mwaka mpya wa fedha wa serikali utakapoanza, kamanda kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga ameonya kuwa kamwe kikosi chake hakitaruhusu kuwepo kwa magari kukuu yenye kuhatarisha maisha ya watu. Mpinga ametoa onyo hilo baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa kuna watu wengi wamejipanga kurejesha barabarani magari yao yaliyokuwa yamepaki kwa muda mrefu kutokana na kushindwa kulipia gharama za leseni ya magari ya kila mwaka ambayo sasa haitokuwepo tena baada ya serikali kutangaza kuifuta kuanzia Julai mosi ambayo ni siku ya kwanza kwa mwaka mpya wa fedha wa serikali. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika ukurasa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine zinazosema mama adaiwa kumjeruhi kwa moto mwanae kisa 7,000. Mtoto mwenye umri wa miaka 9 amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi baada ya kujeruhiwa vibaya kwa moto uliotokana na adhabu aliyopewa na mama yake akituhumiwa kuiba shilingi 7,000. Mtoto huyu ambaye ameunguzwa vibaya mikono yake yote miwili alikumbwa na mkasa huo baada ya mama yake aitwaye Zainabu Isa binamu kumtia moto na hadi sasa hawezi kushika kitu kwa mikono yake kutokana na majeraha alionayo. Habari nyingine inasema habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu imeandikwa kafu yaingiwa hofu mauaji utekaji Kibiti. Na habari iko ndani zaidi inasema chama cha wananchi kafu kimeshtukia kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu vikiwemo vya mauaji na utekaji kwenye wilaya ya Kibiti na kwengineko mkoani Pwani, na kulitaka jeshi la polisi kuongeza jitihada za kuwakamata wahalifu na kuwachukulia hatua badala ya kuwakamata viongozi wa maeneo hayo wakiwemo wa chama chao. Akizungumza na gazeti la Nipashe jana, mwenyekiti wa kamati ya uongozi kafu Julius Mtatiro alidai kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja sasa vyombo vya ulinzi na usalama kamata viongozi 31 wa chama hicho na kwenda nao kwenye maeneo ambako baadhi wameishiwa kuteswa. Jana akizungumza tukio la usiku wa kuamkia juzi la kutekwa kwa watu wengine watatu katika eneo la Nyamisati Kibiti na kufanya idadi yaliyotekwa kufikia 4 katika kipindi cha chini ya wiki moja, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga alisema hadi sasa hakuna aliyepatikana na msako unaoendelea. Tukimalizia na habari nyingine ambayo hii ni ripoti maalum ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 inasema siku 100 za jasho na damu biashara viroba, ambapo inasema wakati leo ikiwa ni siku ya zaidi ya 100 tangu kuanza rasmi kwa utekelezaji wa amri ya kupiga marufuku biashara ya uuzaji holela wa pombe kali kwenye vifuko vidogo vya plastiki maarufu kama viroba, imebainika kuwa bado kuna baadhi ya maeneo vilevi hivyo vimekuwa vingali vikiuzwa kama kawaida, ikiwemo katika maeneo kadhaa jiji la Mwanza. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe umebaini kuwa biashara pombe hizo imeendelea kupamba moto, tofauti na pekee ikiwa ni namna ufanyikaji wake na pia usiri uliotawala miongoni mwa wauzaji na wateja wao. Ripoti hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe ni habari ya michezo inayosema Okwi rasmi Simba kesho. Habari zote hizo unaweza kuendelea Soma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania pia katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo tukiliangalia linasema IGP Sirro asema kuna mambo Kibiti hayazungumziki, maiti tatu walizoondoka nazo wauaji hazijapatikana, polisi wasema wataendana na staili yao mpya. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia kwa undani zaidi inasema mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amesema mambo yanayotokea katika matukio ya mauaji ya mfululizo wilayani Rufiji, Ikwiriri na Kibiti mkoani Pwani hawawezi kuyazungumzia hadharani kutokana na sababu za kiusalama. Kauli hiyo aliitoa mjini Morogoro jana alipozungumza na waandishi wa habari wakati akitokea bungeni mjini Dodoma kusikiliza hotuba makadirio ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2017 2018 iliyosomwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. IGP Sirro alisema jeshi la polisi haliwezi kuyataja mambo hayo kupitia vyombo vya habari kutokana na mambo ya kiusalama na mikakati waliojiwekea. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema ripoti ya pili ya makinikia kutikisa mjadala wa bajeti, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema kitimoto cha pigwa marufuku Dodoma, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Wafungwa kuamua mshindi wa urais Kenya. Lakini pia kuna habari inasema si sahihi kuteua wapinzani bila kufanya A au B, na kuna habari ya kimataifa inayosema Mugabe amfukuza mwendesha mashtaka. Habari hizi zote zinapatikana katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi vile vile kwa siku ya leo limeandika mjadala mzito bajeti wanukia bungeni, wabunge watofautiana kufutwa kwa baadhi ya tozo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mbivu mbichi, ripoti ya mchanga wa madini kesho, ni habari nyingine hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Halmashauri zalia kupokwa vyanzo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. IGP Sirro anasema ni makosa polisi kuwadai raia mafuta ya gari. Vile vile Maalim Seif walaani adhabu ya Halima Mdee Bulani, habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Pia kuna habari picha inayosema ajali ya ua wawili Butiama, basi la kampuni ya Batco lililokuwa likitokea Sirari kwenda Mwanza likiteketea kwa moto katika eneo la Kirumi, kata Bukabwa, wilaya ya Butiama. Mara jana watu wawili walifariki dunia na 53 kujeruhiwa. Ni habari picha hii kama mnavyoiona katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari zinazopatikana katika kurasa za ndani mwa gazeti hili zinazosema Princess Zahra azindua maabara ya kisasa hospitali ya Aga Khan. Pia kuna dalili tano za wanandoa wanaotoka nje ya ndoa. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 15. Lakini pia habari ya kimataifa nasema Raila Odinga Musokwa watofautiana upigaji kampeni. Habari hizi zote zimeandikwa katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo tukilitazama katika ukurasa wake wa mbele kuna habari zinazosema mauaji Kibiti yanuka siasa, ni kauli ya waziri wa mambo ya ndani. IGP akemea wanaochochea hofu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia Majaliwa atoa agizo zito maeneo ya kiuchumi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mkataba upanuzi mkubwa bandari dawa sainiwa. Pia kuna habari inayosema ripoti nyingine ya mchanga hadharani kesho. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema zamu ya Mkapa JK, ripoti ya pili ya makinikia kuanikwa kesho, ya kwanza iliondoka na Profesa Muhongo vigogo TMAA. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia bajeti pasua kichwa ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Mzee wa baraza jela miaka 3 kwa rushwa. Lakini pia majeruhi la Vincent wapeperusha bendera uwanjani. Na habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Tanzania Daima inasema Azam FC yazidi kuiliza klabu ya Yanga Sport Club. Habari zote hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Mzalendo katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo limeandika madudu zaidi mchanga wa madini kuibuliwa, ripoti ya pili kuwasilishwa kesho.
Wachumi wanasheria waikamilisha. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Majambazi ya jeruhi ya pora milioni 80 ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini pia mashina imara ni nguzo muhimu ya chama. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 9. Dhana ya kulisaidia jeshi la polisi ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 10. Lakini pia Dawasco yapania kumaliza tatizo la maji ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Mzalendo. Habari nyingine zinasema bandari Dar es Salaam kutumia bilioni 336 kwenye upanuzi uongezaji wa kina ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mzalendo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Dimba peke yake, ambapo gazeti hili katika ukurasa wa mbele limeandika bado Samia 20 Okwi kutua Msimbazi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kinara wa mabao SportPesa aangukia Yanga ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Ngoma atuliza mzuka Yanga Sport Club, Azamu yakinukisha usajili wa Manula Kapombe Simba ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Stars yaanza kwa sare ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 17. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Morata aikubali Man United, lakini pia Alexis Sanchez akaribia kutua Man City. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema mambo safi, Alexis Sanchez akaribia kutua Manchester City, lakini pia Real Madrid hawachomoki Agosti 8, jamaa na kuja Man United Jumatano. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mzalendo. Na kwa siku ya leo ya Jumapili tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.